Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu kama ulivyosikia, tuko naye Rachel Tabitha ambaye ni Deputy President wa Kenya University Students Organization. Karibu sana Rachel ndani ya studio zetu za Radio Zaidi ya Radio. Kwanza kabisa, ni kipi ambacho mnafanya kama leadership ya Universities Organization, Rachel?
Kwanza kabisa nashukuru sana kwa mwaliko wenu hapa Radio Maisha.
Karibu sana. Karibu sana.
Ingawaje Kiswahili kigumu jamani.
Utachanganya tu, tunaelewa pia hiyo nyingine.
Nashangaa vile mna flow but nitajaribu my level, my best kabisa.
Okay.
So kama organization ya wanafunzi tunajaribu kusikiza maoni ya wanafunzi kuhusiana na huu mswada mpya, kwa sababu huu mswada mpya utawa affect wao wenyewe.
Naam. Okay.
Kwa hivyo kama viongozi tunajaribu kuona vile tutauelewa zaidi ndio tuweze kuwaeleza zaidi, kwa sababu kwa sasa kuna a lot of complaints that hawaelewi, hawakuhusishwa.
Okay.
Na pia on the other side kuna vile serikali inasema through the task force, ile the Presidential Education Task Force, walijaribu kuhusisha stakeholders, private sectors, lakini bado kwa ile meeting we sat there, mi mwenyewe nilikuwa pale, but tulizungumzia
Ile meeting ilikuwa State House, eh?
okay, mi sikuenda State House, tulifanya Semastia.
Okay. Aha.
Like, yeah.
Walipokuwa wanakusanya yale maoni. Alright.
Lakini hapo tulizingatia sana CBC, the challenges affecting students na pia Duale Bill.
Okay.
So sikuona mahali tulisema kuhusu huu mswada mpya. Huu umekuja kama surprise tu.
Okay.
So tunajaribu kuelewa
Ni nini ambacho kinawa surprise exactly, Rachel, katika huu mswada mpya?
the fee increment.
Okay.
Fee imeshoot sana. Gharama ya elimu ya chuo kikuu imeongezeka zaidi. Unaona kama medicine ilikuwa let's say 240 something KU 49 imeenda hadi sio vyema kutumia example ya shule kwa sababu ya hizo figures kuzipata correctly.
Okay. Tutaje tu figures bila kutaja university exactly.
Yeah. Oh yeah. Kama unapata kuna chuo ilikuwa for example 500K imeenda 600K. Wakati wanakuja ku apply the new students wanashangaa, da, nilikuwa mimi nafikiri nitaenda KU lakini sitabidi niende tuseme MKU or UoN, kitu kama hivyo. So inafanya kuna ule mvutano wazazi, wanafunzi na pia serikali.
Okay.
Alafu on the other side serikali pia inasema huu mswada pia ni mwema, utasaidia wanafunzi ambao wametoka kwa jamii ile ya mapato ya chini kupata education. Lakini
But is that the case?
unajua tumepoteza pia uaminifu na serikali yenyewe, yeah, without being biased.
No.
Kwa sababu kama walishindwa kufanikisha ule mswada wa wazee, sasa huu wa elimu ndo tutakuwa vipi sure itafanikishwa?
Okay.
Yeah.
Okay. Kingine ambacho wanasema kwamba kimeweza kuongezeka kwa sababu ya hizi fees ni kwa sababu ya kwamba kuna wale ambao tunasema watakuwa wanakuwa sponsored na serikali, and then kuna wale ambao tunasema ni self-sponsored students, na that is where the confusion comes in. Mmejaribu kufuatilia hii kama leadership ya students organization kwa vyuo vikuu, Rachel?
Yeah, tumejaribu kufuatilia hii, tukaona kwanza wameweka kwa makundi manne. Wameweka wale wamezidiwa kabisa, wajiwezi kabisa, wale ambao wanajiweza kiasi, wale ambao wanajiweza na wale ambao yani in Swahili it's very tough.
Yeah, wale ambao hawajiwezi kabisa. Yes. Sawa. Tutumia tu kwa Kizungu.
Vulnerable, yeah, the vulnerable, the less vulnerable, the able and the less fortunate, kitu kama hivyo.
Yes. Yes.
So, kuna ile slight change kabisa kwa mapato ya jamii. So wamegawanya hivyo vile.
Okay.
So ukiangalia sisi pia wanafunzi wanauliza watajua vipi mimi ni maskini kabisa, lakini imeelezewa kwamba pia watafanya research.
Okay.
Serikali itakuja kwenu ione we ni total orphan, wewe ni maskini kabisa, vile unaishi, mnaishi huko kwenu, wataweza pia kujua we ni maskini kabisa au we ni maskini wa hapa juu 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 hivi. But pia kwa hilo jambo kujaribu kupata hilo, like, to get the right people, the government has to invest a lot Again on the field work, because ndo waende nyumbani huko Kajiado, huko sijui Kitui, huko Murang'a, they have to use resources to access those homes.
Mhm. Mhm. Mhm.
And also we feel like they've opened other loopholes of corruption because we've lost trust with even our fellow men and women in this country.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Unapata kama budget ilikuwa hivi, kama 1 million, mtu ameweka 2 million ndo pia akule yake apate ya macho.
Mm. Yeah.
Ama pia mtu ameshindwa kufika pale, akaamua kutumia chiefs or nyumba kumi.
Mhm.
And there is a lot of corruption even with the village people and everybody in this country.
Mm. Mhm. Mhm.
So mtu anaweza amua pia, hata kama ni mwalimu, high school teacher, amwambie, "We sema mi maskini, alafu nitakupa ya macho," unaona?
Mhm. Mm. Yes.
So tuna feel bado kutakuwa na loopholes mingi ya hivi.
Mhm.
Na pia pale wanasema kama zile private universities hakuna funding, because wana consider if you can afford to go to a private university, you could be rich.
Yeah.
They like the assumption. And hiyo withdraw funding to the private universities pia tuna feel sio jambo la umakini.
Ambacho wamefanya. Okay, so Rachel, as it stands, ukiangalia vizuri hiyo hesabu ni kwamba it's even cheaper kwenda kwa private university than a public university. Is that the case?
Yeah, we've seen that it's cheaper because unapata kama degree in a public university na cost like 300, kwa private ni 180.
Okay. Uh-huh. Mhm.
Lakini this will shock even the students, and within one year we feel they'll start withdrawing, and the reality will take in and start hitting them that even though it was cheaper kwa private university, that isn't the case while they're still going on with education, kwa sababu hii private university hawapati ile funding.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So unapata unalipa ile yote, wakati hata kama ilikuwa 600,000 kwa private ungepata kiwango fulani.
Mm.
So itabidi pia itafanya pia private universities wakose customers moving forward.
Mhm. Mhm. Mm.
Yeah, 'cause
Itabidi tukatafute masomo katika mataifa mengine. Nilikuwa naona kuna some of the students wanasema afadhali tuende tusome nje basi kama itakuwa hivi katika taifa letu.
na wakoniwe tena kama ile.
Kuna hayo mambo pia ya conmanship na hizo nafasi za nje. But anyway, Rachel, another conversation ambayo iko katika haya mambo ya universities, na lazima tuulizane hii: Are we spoiling the university sector of education katika taifa letu through all this ambayo inaendelea?
Unajua kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiuliza kwa nini kila wakati wanasiasa ndo wanafaa kufanya maamuzi kuhusu private sector, kuhusu education.
Naam.
Yani kila kitu wao tu lazima wawe na maoni yao, wawe na mguu wao, wao ndo final. Kwa sababu even this the new funding, the politicians have done it already, because for the fact that hatukuhusishwa, tulihusishwa kwa mambo yangine kama CBC and all that, it shows ni kitu ambao walikuwa washafikiria na wakapitisha. Hii sisi kutufikia ilikuwa tu ile for formalities tu. So
Ilikuwa ishakuwa predetermined already. Okay.
exactly, wana predetermine everything before they present it to us. So sisi tunauliza kwa nini wanasiasa ndo wanafaa kufanya maamuzi kila wakati. Yeah.
Okay, so what next now? Nyinyi ndo leadership ya universities, Rachel. What next?
Najua hapo zamani kidogo ilikuwa mambo kama yakifanyika, tukienda diplomatic way na ikose kufanya, tunafanya maandamano ya wanafunzi. Lakini kulingana na ile Duale bill yenye inafanya you cannot protest anymore, inafanya pia hata kama kiatu kinawatufinya ni ngumu pia, kwa sababu wanafunzi pia wanaogopa kutoka pale nje. Ni wachache, ni kama for example Meru University waishi protest vizuri against the VC na ikawaka. But sahii ujaribu hivi maandamano Nairobi ati wanafunzi kutakuwa na live bullets, askari wale ambao wanafaa kuwa protect, mfanye protest zenu peaceful, wanaanza pia kurusha tear gas, wanafunzi pia wanaanza kurusha mawe, yani in defense. Hapo sasa kutatokea live bullets, and so no one is willing to lose their lives, and hakuna protest ya mtu mmoja. Wanafunzi wa sasa hivi, okay, generation Gen Z, they are more of digital, making noise on social media. I'm not sorry to say, because I'm even one of them, though me, I try to go out there, but napata tuko sana TikTok, Twitter, Instagram. Hatutaki ku risk anything.
Unaona, sasa inafanya pia kuwa ngumu kusababisha maneno. Kama diplomatic haifanyi protest, bado tunaogopa, tunahofia kifo, tuko like sawa basi acha iendelee hivyo. So tunajaribu sana kukuwa na dialogue with the government, with the
Mushaanza the process ya kukuwa na dialogue now, at least kufikia CS?
Kama wiki iliyopita tulikuwa na discussion, though siku attend, nilikuwa nimeshikana mahali, but viongozi wa universities walikuwa na debate pale Citizen with the CEO for HELB, yule rafiki yetu Wahome pia na Monari.
Yes. Mkiwa na Charles Ringera, is the CEO wa HELB.
Yes.
Okay.
So akajaribu kuelezea, but ukimsikiza akielezea, even Wahome wale ule wa wana struggle kuelimisha the student leaders, kulikuwa pia na parents in presence. So napata wanafunzi wana maswali mengi, wazazi wana maswali mengi, lakini pia Ringera mwenyewe anataabika kuexplain. Na hiyo yeye mwenyewe akitaabika kuexplain inaonyesha kwamba yeye mwenyewe pia ni kama haelewi, kama pia aliambiwa this is the way to go, you have to take it whether you like it or not.
It's this way or this way.
Yeah, and present it to the people. And with the government that we have, when they say it's a yes, the yes. Even if you try and no, it's happening that unfortunately it becomes a yes. Yeah, so we're trying to have dialogue, but bado hatujaona its success. Na pia tunahofia maoni yetu hayatawekwa maanani, hayatatiliwa maanani, kwa sababu it's something washa predetermine na wakaamua na washapitisha.
Okay.
Yeah.
Another conversation ambayo imekuwa ikiendelea, Rachel, ni kuhusiana na the courses being offered kwa universities, na inasikitisha kuona kwamba some courses zilikuwa zina attract only 10 students. You can imagine what's really going on, Rachel.
Samahani kama nimepotea.
Kuna courses zingine ambazo they are being offered kwa universities na apparently zilikuwa zina wanafunzi, unapata ni kama wanafunzi 10 tu ndo wameapply kuja kufanya hizo courses. Kuna courses zingine hata zilikuwa hazina wanafunzi kabisa ambao wanatakana kuja kuzifanya hizo courses. Ndio tunaweza kusema labda they are less important. Sijui kama it's true kama they are less important. Kwa mfano bachelor katika maswala ya forestry, kuna bachelor kuja kusomea mambo ya soil science na vitu kama hivyo. Ni courses ambazo hazikupata watu kabisa, au ni vile ulivyosema Generation Z, they are interested in other things.
Yeah, thanks for that, nimeelewa ufafanuzi wako. But as we evolve every day, we find along other new things. For example, nikitumia mfano wako wa forestry na soil, kuna mambo ya climate change in the country. So kuna vile wale wise students and parents wakiona ni kama serikali imeweka sana effort kwa climate change, wanaona instead nipeleke mtoto wangu kwa hospitality, for example, ambao ni very common, kwanza considering the job market in this country, mbona nisimpeleke basi afanye forestry, alafu niende nimtafutie kitu afanye pale kwa government when it comes to environmental conservation and all that. So na pia kumekuwa na ile complaint sana kwamba kuna courses zingine ambazo they are offered in school, but when you try to find a job, it's very difficult for you. So with the conversation going on, the parents and the students are beginning to understand that it is not a must to focus on the obvious courses. Let's dig deep and find if we can get an alternative course for our students, or even kama si wanafunzi, our alternative courses, ndo tukimaliza shule pale kuna kitu ambayo inaningoja nikafanye, kwa sababu napata sasa hivi kuna mtu asha graduate with a degree, bachelor's in what example do I use? Let's say tu kitu ambacho ni kikubwa sana. Ametumia kama hata 600, not even, like 1 million to study, lakini akishamaliza hapa nje anapata job market ni tricky sana. Hakuna venye anaweza penya. Unapata mtu kama yule ameishia kuwa receptionist mahali, analipwa 20,000, but labda ni surgeon. So hiyo ina demotivate sana mtu pia kuinvest kwa education yani kwa kosi ingine kali, na anahofia bado at the end of the day I'll not find something to do, because these other courses hizi zenye hazikuwa zinapata watu ni kwa sababu zenyewe ni it's cheaper And because no one wants to do them, because they feel it's something too obvious.
Okay.
But now they're beginning to feel like, I think obvious ndo the way out.
Okay.
Yeah.
Kando na hiyo ni kuhusiana na placement pia ya universities, na naona kulikuwa na a bit of confusion katika mambo ya placement, but pia si placement peke yake. Kuna wanafunzi wengi na wazazi pia wanakusikiliza asubuhi ya leo, Rachel, na hii process yote kupitia kwa KUCCPS ambayo imeleta pia another confusion. Aha, tuelimishe hapo.
Wajua kwa ule mswada wa zamani
Naam.
ule mswada wa zamani ilikuwa KUCCPS ikisha wachukua wanafunzi wale wameapply through the KUCCPS wakienda chuo kikuu, fedha zote zinatumwa kwa chuo ndo zifikie wanafunzi.
Aha. Aha. Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwa huu mswada mpya, wanafunzi wakisha apply through the KUCCPS, they'll get the money kwa wao wenyewe, kwa individual.
Aha.
Zamani ilikuwa inaenda kwa mashule, lakini sasa hivi inaenda kwa wanafunzi individuals.
Okay.
Sasa ikienda kwa wanafunzi vile, utapata KUCCPS wanasema ati mashule wako na loan kubwa, hii itapunguzia mashule madeni. Lakini haya madeni pia yanarudi kwa wanafunzi. Let's say mtoto ametoka kwa familia ya umaskini kabisa na imetolewa from grant to a loan now. Sasa hii loan namaanisha kama amekuja kufanya medicine na imemcost like 3 million, hiyo 3 million bado ni loan. Wakati ametoka pale nje na akapata kazi, hiyo itakuwa anafanyia hiyo 3 million kazi kwanza. Sasa huyu mwanafunzi atajijenga vipi? Atajijenga wakati upi? Kwa sababu before you pay the 3 million, hata kama ulikuwa uoe ama uolewe bado ushaogopa. So sababu toa mtu atakula nini? So hiyo confusion ya KUCCPS ni juu ya kuchange hiyo from institutions to now individual students.
Okay.
So they are also, when we listen to them, they are also struggling to make us understand. Even as at now, we still need more audience to debate on it. Kwa sababu tunauliza swali, unapata pia yeye yule CEO pale anang'ang'ana, anang'ang'ana kuelezea, anang'ang'ana hata mwenyewe ni kama haelewi. Yeah.
Okay. Na kuna wengine walikuwa wanasema kwamba hata wako wanajua kama kuna KUCCPS ya kwamba unaweza kuapply ukaweza kuingia university, na wengine wanasema we didn't even have that money. Manake kuna pesa ambayo unalipa for you to maliza hiyo registration process yote, Rachel.
Yeah, lakini si kuna wale ukimaliza form 4 kuna cyber jamani. Ukimaliza form 4, kama mtoto wako amaliza form 4, unafaa uende cyber, hata kama ni kwa village huko. Kama kwa village hakuna cyber, wanaweza jaribu kwenda the nearest town. I believe kuna cyber. Alafu anaambia mtu wa cyber, mimi nataka mtoto wangu ajaribu kuapply hiyo KUCCPS, hiyo Kenya hivyo hivyo. I think watapata hiyo mswada. It's just lack of knowledge and information is power, but we don't blame parents for that.
Knowledge.
Yani
Hatuwalaumu.
hatuwalaumu wazazi kwa kutojua, either wanafunzi au watoto kutojua. Tuna blame sisi wenyewe, serikali yetu, ama si viongozi, serikali iliyokuwemo, unaona? Kwa sababu kuna ile civic education inafaa ifanikishwe kwenye villages and towns, kuhakikisha watu wanajielewa, wananchi wanaelewa ni opportunities zipi ambazo zipo ambazo hamjui, ni wapi mnaweza weka mchango wenu katika maisha ya kisasa. So I don't blame the parents for lack of knowledge. I don't blame the students. I blame the government and the stakeholders, even the county governments, for not putting to consideration the civic education.
Okay.
Because without civic education, kuna mambo mengi sana ambayo wananchi hawaelewi, hata hawaelewi budget wanafaa kuwa part of it. Yani hakuna kitu wanaelewa. Pia hata hawajui zile opportunities ambazo ziko, na ziko mengi somehow. So I blame the lack of civic education.
Okay. Na nyinyi mnajaribu kuwa educate?
Sasa si wenyewe tunajaribu, lakini Gen Z bana, tunajaribu tu social media, na hii social media pia nyumbani sometimes haifiki. Niyo KUSO, Kenya University Students Organization, haina funding yoyote.
Aha, ni nyinyi wenyewe ndo mnajitolea kufanya hivyo.
Ni sisi wenyewe tunajitolea ya
Wakati mi nasoma najua kulikuwa na mgao fulani nakuja kutoka kwa the university. Siku hizi walikata kabisa, hakuna tena.
because of the Duale bill, they felt wakati wana empower the student leaders more, inakuwa difficult to tame them.
Okay.
Because kama comrade ana pesa kwa mfuko, kama mimi nitavuruga sana. Hata nitatafuta school bus hapo niweke comrades kama 100 twende civic education labda. Na through the government, even the stakeholders, even the other private sectors, they understand that information is power. I've told you that. So wakati tunaelimisha watu zaidi, inakuwa more like revolution. Yani people understand themselves and they now start to defend and to ask for, to demand for their rights.
Okay, kulikuwa na confusion kidogo ya placement bado ya kwamba nilikuwa nafaa kuja kufanya degree, nimeitwa niende nifanye diploma. Was it sorted?
Yeah, bado haijakuwa sorted.
Wow.
Nimeona so far wanafunzi kama 7. Kama kuna ule msichana alianza, kijana, tena kuna bado wengine kadhaa. Wanasema mimi nilikuwa nimeapply medicine bana. I love using medicine because it's the most iko top 5 kwa the courses to take. Lakini nimejipata KUCCPS imeni place kufanya diploma sijui okay, shule fulani. Lakini mimi nili expect juu mimi ni student wa A minus nikuwe mahali fulani. So inapata pia ina demotivate yule ambayo they worked so hard wapate A. Although kuna ile clusters, the cluster points, but even with the cluster point unapata bado ana qualify kufanya ile ambayo alitaka yeye mwenyewe. So it is not yet sorted and I don't know how they're going to do it, but we believe they'll sort it.
Okay.
Yeah.
Tunapomalizia malizia Rachel, zungumza na wazazi, zungumza na wanafunzi, zungumza na comrades ambao wanakusikiliza asubuhi ya leo.
Wacha nianze na wazazi wetu kwa sababu they are the most senior. So kwa wazazi wetu ni kuambia kwamba msife moyo. Najua hii new funding ina confuse kabisa, imeleta mchakato zaidi, yani unajaribu kuelewa vile mtaweza kuafford education, lakini msife moyo. Where there is will, there is a way. I believe mko na will ya kutatua hili tatizo na kujua vile litafanikishwa, na will eventually come out stronger and successful about it. And to the wanafunzi ambao ni wa the 2022 KCPE wenye wanakuja university, mzazi wako akijaribu ufike tu, ama hizo michakato imechanganyikiwa yote, hiyo funding, hiyo madeni yote, wewe ukishaingiza mguu wako shule, usifocus sana na hii maneno mingi ya loan na pesa kutoka wapi. Kama ushapata nafasi ya kuingia chuo, we soma and focus on education.
Okay.
And to the comrades, the comrades' power is dying and the upcoming students rely on us so much. So tukinyamaza pia sana, tuna betray the upcoming generation of young students.
Yes.
Let's come out stronger, let's find debate about this issue. Na kama tutapewa audience basi, wakati mimi nawaita maandamano mkuje, kwa sababu sometimes tunapata tuko wachache sana, na sometimes protest ambayo iko kwa constitution is the only language that the government might understand and work on this issue.
Okay.
Thank you so much.
Nasema ukiitisha maandamano watu waje.
Waje tu sababu iko kwa katiba.
Next time tutazungumzia kuhusiana na maswala ya siasa, because najua uko mrengo fulani.
It's fine. Leo nimejaribu kabisa kukua very neutral and focused.
Kukuwa very neutral, eh? Very, very important. Mike Nyagoka pia ni mkereketo wa maswala ya siasa. I mean, maswala ya elimu, sorry, si siasa, maswala ya elimu.
Sema tu mimi ni mkereketwa chochote kinagonga vichwa vya habari. Sisi kazi yetu ni habari.
Yeah, Mike. Sijui kama uko na swali kwa Deputy President.
Ya, na sitamuuliza maswali mengi sababu tayari ameyajibu mengi.
Yeah.
Ile ni kwamba iwapo tayari ameanza kupokea malalamishi ya wanafunzi ambao wanapitia changamoto za kupata HELB, kwa sababu mimi nimepata a lot of requests za michango. Na what does she think about the new system? Najua amejibu, but kwa ufupi, kwa kuangalia maslahi ya watoto maskini, wale ambao wanatoka jamii maskini.
Yeah.
Kuna wale ambao wameleta issue kwamba huenda tutakuwa na madaktari kutoka kwa familia maskini kwa sababu cost ya udaktari iko juu sana.
True. Yeah.
So your perspective on that ni gani hasa kwa kutumia elimu kuinua watu maskini? Je, mfumo huu utawazuia watu maskini kupata nafasi?
Kwanza kabisa huu mswada umeletwa kwa madai ya kwamba ni wa kusaidia maskini kutoka chini kwenda juu.
Ni madai tu. It's not the reality on ground.
Madai tu, it's not the it is actually never the reality. With the government of I'll do, tutafanya, tutaweza, tumepitisha. So ukisema unasaidia maskini, basi ondoa kabisa, ondoa kabisa, na ama upunguza gharama ya elimu. Kama gharama ya elimu ilikuwa kiwango fulani na imeongezeka, Hiyo hatuelewi vile ambayo inasaidia maskini. Ingekuwa kiwango fulani na ishuke chini, ndio ingekuwa rahisi kwetu kuelewa wenyewe, it's a bottom up approach. Lakini imetoka already up to higher.
Imetoka bottom imeenda up.
Imeshoot kabisa. So tunashuku kabisa hii inasaidia maskini, though tuna imani kwamba itasaidia maskini. Lakini sasa unasaidiaje maskini wakati unampa pesa, kwanza unaongeza gharama juu, alafu unampea pesa aweze kuafford what wenye umeweka, tena inakuwa kama deni. Unaona, huyu maskini umemwongeza madeni na hiyo unamwongeza zaidi ile mzigo kabisa. Sasa maskini azidi kuwa maskini tu.
All the best katika hizo negotiations ambazo zinaendelea, Rachel, na if in case anything comes up utakuwa you're welcome anytime tuweze kuzungumza zaidi. Rachel Tabitha tumekuwa naye ndani ya Bunge la Maisha. Yeye ndo Kenya, I mean, yeye ndo Deputy President wa Kenya University Students Organization. All the best, Rachel.
Thank you so much.
Na tutatafutana tuzidi kuzungumza.